Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na moja kati ya wasanii ambao wanapendwa sana hapa Bongo. Huyu hapa si mwingine bali ni ALIKIBA. Sasa ALIKIBA bwana ameweka update kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anamaanisha kwamba, akiwa ameandika kwamba summer is here and it's going to be fun, yani akiwa anamaanisha kwamba huu ni wakati wa summer time. Nazungumzia kipindi kile cha kipindi cha kuna vipindi vile vya kwenye mwaka, kuna vipindi kama vinne hivi kama sikosei. Kuna kipindi cha masika, kiangazi. Sasa hiki hapa ni kipindi cha kiangazi. Basi ameahidi kwamba ALIKIBA kwamba dropping music back to back until album is out. Amesema kwamba ataachia ngoma back to back mpaka atakapotoa album yake. New song with Kings Music Family, akiwa ameachia hiyo ngoma yake pamoja na Kings Music Family, yani wasanii wake ambao wako katika lebo ya Kings Music. ALIKIBA amedai kuwa atakuwa akiachia ngoma back to back mpaka atakapoachia album yake. So it's official kwamba ALIKIBA anaachia album mwaka huu hapa 2021, lakini kabla hajafanya hivyo basi atakuwa anafululiza kuachia ngoma back to back. So nyota wa mziki nchini Tanzania, yani CEO wa Kings Music Record, msanii ALIKIBA ameweka wazi kuwa kuanzia sasa ataanza kuachia ngoma mfululizo. Kiba amesema majira ya joto ndiyo haya, itakuwa ni furaha kwa kuangusha muziki mfululizo, yani back to back mpaka pale albamu yake itakapokamilika. So ndo akaachia huo ujumbe hapo, nimekuwa tu hapo nimeutafsiri kwa Kiswahili. ALIKIBA ameandika hayo alipokuwa akitambulisha wimbo wake mpya uitwao Ndombolo, ambapo umo katika mahadhi ya Bolingo na amewashirikisha wasanii wote waliopo katika lebo yake ambao ni Abdul Kiba, Kituga na Tommy Flavour. Album inayokuja kutoka kwa ALIKIBA inaenda kuwa album yake ya tatu kuitoa, ikitanguliwa na Cinderella pamoja na Ali K for Real. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. So na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.